Kila mtu ni mshindi wa Tatu Mzuka.
Ni mzuka mkubwa wa aina yake.
Mzuka na Stars, ushindi kwa wote.
Tatu mzuka.
Okay, kwa mara ya kwanza kabisa tuko na Kings Music na hawa jamaa ni wanne, and of course kama unavyoona they got their new brand Rhumba. Niko na Abdu Kiba, niko na Killy, niko na CHeed, niko na K2ga. Bana, inakuwaje?
Safi sana mama.
Kama mizuka eh?
Poa sana ise.
Sana kabisa, tuko poa.
Mbona kama mizuka hamna kabisa hivi kitu?
No, unajua
Hapa kikubwa ndoa.
Mizuka tunakosa.
mizuka ipo, sema kidogo
Wao umesema huyu ndo CHeed, mimi ndo Killy.
Ah, nimechanganya eh? Eh, hapa CHeed, hapa Killy, kweli nimechanganya. By the way, K2ga mambo vipi?
Bwana, ndi kabisa.
Kabisa. Hii inakuwa track nyingine kabisa tuna introduce kama wanne, lakini pia kuna track mbili kama sijakosea ziliachiwa mkiwa mmeshirikiana. Kuna baadhi wengine hawajaachia track zao pamoja. Uachiaji wa kazi upoje kwa Kings Music? Nani sijui ananijibu hapo?
Yaani uachiaji wa kazi kivipi la?
Kwamba sasa hivi sasa inabidi Abdu Kiba peke yake aachie ngoma, sasa hivi inabidi tuachie kama kundi, sasa hivi inabidi aende K2ga, aende CHeed.
Juu ya uachiaji uongozi hizi ustaarabu upo kama inavyojulikana, lakini sisi sio wapangaji kwa sababu sisi tupo under management. So process zote hizo ambazo za kujua nani anafuata nani anakuja ni uongozi wetu wa Kings Music, lakini nadhani taratibu ni zile zile, ila huko kwengine tutashindwa kuzungumza kwa sababu sio bado hatujakuwa na ridhaa ya kuzungumzia upande wa uongozi. Yeah.
Hii ni track nyingine tena inawakutanisha kama kundi. Chemistry mnapokutana kwenye kazi huwa inatumia muda gani kuachia ngoma kali kama hii hapa ya Rhumba?
Tunatumia muda mfupi sana kwa sababu tuna uzoefu na tunachokifanya. Yeah, kwa tukifanya sessions, audios, tukifanya studio tunakuwa tunafanya complete kwa sababu tuna uzoefu na hiyo kazi ambayo tunafanya. Yeah.
Killy ulizoeleka sana kama peke yako, this time upo kwenye management ya watu wengi zaidi na mnafanya kazi kwa pamoja. Kuna ugumu wote wa kutwist?
hakuna ugumu wowote tena, ndio imezidi kuwa rahisi kwa sababu vitu vingi ambavyo nilikuwa nafanya peke yangu sasa hivi navifanya nafanya, yani management nashirikiana na yeah, maana yangu ndio ilikuwa hiyo.
Kings Music, yeah.
Point sana. K2ga, moja kati ya watu ambao pia unapendwa sana mtaani, yani hiyo for the record ni mtu ambaye unapendwa sana mtaani kwa sauti yako. Anyways, kufanya kazi na team kama hii kwa pamoja, kuna ugumu kwako?
Hakuna kabisa. Yeah.
Okay, kwa mfano tukirudi kwenye track ya Rhumba, kulikuwa kuna idea yoyote? Idea ilianzia kwa nani, ikafikiaje? Hapa tujie kwako mwenyewe.
Idea imeanza kama kwa wasanii, kwa jinsi yote tulivyonilea, idea imeanza kwa CHeed, Killy, Single mpaka mimi mwenyewe.
Okay.
Yeah.
So vibe ilianzia kwenye gari. Unajua kuna zile kwamba bana hii mizuka hii ilianzia kwenye gari, ilianzia hapa.
Alinitumia mimi hapa beat. Sawa, amenitumia mimi beat. So nikaona nisisikilize peke yangu, nikamshirikisha ndugu yangu kwa sababu wenzangu kidogo walikuwa na dharura. Nikamsikilizisha CHeed naye akaelewa beat. Mwisho wa siku tukaamua tuende studio tukafanya demo. Then wenzetu tuwasikilizishe kilichofanyika ili nao waweze kujazia vitu ambavyo wanavyo kwenye talent yao ili tuweze kupata kitu ambacho kipo kizuri. So tumeshirikiana wote kwa pamoja, that's why kikatokea kitu kizuri kama hichi, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia mapokezi sio mabaya, japokuwa ndo siku ya kwanza, lakini kwa jinsi ilivyofikia sio mbaya. Tunamshukuru Mungu.
Abdu Kiba, mwezi wa Ramadhani uliachia track yako ikaenda sana. Kuna track nyingine zitakuja kama Abdu Kiba ukiacha mbali na Kings Music.
Mwezi wa Ramadhani.
Ilikuwa hivi, ilikuwa ni mwezi wa nini ule wa nne, thank you.
Kwamba swali lako lilikuwa linazungumza vipi?
Kuna track nyingine ambazo zinakuja za Abdu Kiba peke yake.
Sio only Abdu Kiba peke yake. Sipo pia zinakuja za CHeed, pia zinakuja za Killy aka International, pia zinakuja za K2ga. So sio mimi tu kwamba Abdu Kiba, no. Wamtegemee Killy anytime, CHeed anytime, K2ga anytime.
Nilisema nikikutana na CHeed pamoja na K2ga nitawauliza hili swali. Kulikuwa kuna videos zinasambaa sana Instagram zikionyesha kwamba mliwahi kuparticipate kwa BSS.
lakini matokeo yake hayakuwa mazuri. This time nyinyi ni wasanii ambao mnatajwa kuwa ni wakubwa. So, mmeachia ngoma chache sana, lakini wasanii mnatajwa kuwa kwenye record nzuri sana. Kwa namna moja ama nyingine huwa unajifunza nini? Nikianza kwako CHeed.
Kwanza najifunza naweza na pia kuwaambia watu kwamba wasikate tamaa. Nimejifunza vitu vingi sana. Ile imekuwa ni moja ya safari yangu. Unajua katika maisha lazima kuna history. Umeona ile ni history. Umeona mtu mwingine atarudi kule kwenye ile record, alafu atatizama na sasa hivi nilipo. Kwa hivyo atapata kuona tofauti. Kwa hivyo mimi kwa upande wangu ile ni history. Unaona? Nisingekuwa hapa labda bila ile kitu na vitu kama hivyo.
Oh yeah.
Yeah. Yani lazima kuwe kuna history katika maisha yako ya mziki. Yeah.
K2ga, huwa unaipokeaje?
Kwanza mimi nikiona kile kipande nacheka mwenyewe. Kwa sababu kwa nilifanya kama hasira ya nikafanya tu, lakini kwa katika hali ya kuhangaika, ya kupuruchuka ya kisanaa, si unajua eh? Ndio kama hivyo unasema ni historia tu ambayo inayopita kwenye sanaa mpaka leo nilipofikia hapa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nawaambia wengine ambao waliopita au ambao tunajikongoja tena wasikate tamaa ya hivyo.
Huwezi.
You never know.
Nice. Huwa inachukuliwa kama kuna baadhi ya wasanii by the way wanaichukuliaga ile kama disadvantage au kama kuwaongelea vibaya BSS kwamba this guy said I cannot, na mimi naonyesha sasa hivi naweza. Wewe kwako huwaga unahisi ile performance uliifanya ilikuwa ina style afu wakakubania, au labda pengine uwezo wako this time na ule uwaga unauonaje this?
Uwezo unaweza kusema kuwa upo tofauti sana, sababu kwa mara ya kwanza nikopo sijaingia kwenye soko hilo, nikopo natafuta njia dakika za mwisho. Sasa unavyoenda kuomba kazi, unaweza kwanza ukaenda na viatu fulani, ndio hivyo viatu vyako unajua. Ukishaingia kwenye kazi unaweza kubadilika, mara leo unavaa shati hili, baada ukishapata hizo pesa ambazo unafanya kazi, si ndio hivyo ya. Kwa sababu mabadiliko yapo.
Nilitamani sana hilo swali kwa sababu kwanza ukiniuliza nilikuwa na uwezo gani, watu ambao wananifahamu mimi binafsi walikuwa wanajua huyu ana kitu gani, kwa sababu wapo watu wakubwa sana waliweza kumcheki Salama na kumwambia Salama, umemtoa huyu mtoto unamjua vizuri, unajua zile Salama na vitu kama hivyo unajua. Lakini kiukweli ni kwamba uwezo wa mtu unakuwa watu wanauelewa, hususan kwa watu ambao wanajua wanaelewa mziki sana, watu wanaelewa mziki sana, na leo hii ndio imedhihirisha vitu kama hivyo. Lakini kiukweli nilitamani Salama angenijibu kitu chochote. Yeah, nilitamani sana. Sio kama yani labda na mjoke, hapana. Yani natamani pale pale angenijibu ile siku ile. Sababu kwanza aliniambia unaimba kama mwanamke. Afu hakuna chochote ambacho alinijibu. Unaona, mimi mwisho wa siku nikatoka nikajiona da. Unaona, lakini mwisho wa siku nilitamani kuambiwa kwamba bwana unaweza au vipi na vitu kama hivyo. Yeah.
Yeah, yani ulitamani kufanyiwa management judgment tofauti kabisa na yale maneno.
Sababu mimi naamini kwamba eti sauti ya mtu hiyo hamna dunia nzima, hakuna eti sauti ya mtu eti ni kama ya mwanamke, hapana. Hivyo ndio Mungu amemuumba mtu, na hiyo talent ndio inanifanya mimi niko hapa. Unajua, Ali amenitoa mimi mbali sana, huwezi kuamini. Ndio ameniona hivi, unajua anajaribu kunionyesha mdogo wake. Sasa hivi watu wanapata kuniona, wanapata kusema kwamba mbona huyu alikuwa wapi siku zote na vitu kama hivyo, unajua? Yeah, kwa hivyo ndio hivyo. Yeah.
Killy, imani yako kwa Ali ilikuwa kubwa kwa kiasi gani ukaamua kuachana na mziki ambao ulikuwa umekuintroduce by that time na ukaja kwenye Kings Music?
Imani yangu kwa Ali ilikuwa kubwa sana kwa sababu kwanza kanitangulia vitu vingi sana, alafu pili msanii mkubwa Afrika, East Africa, yani ni msanii mkubwa, amefanya shows nyingi, ametoa nyimbo nyingi, kafanya vitu vingi vikubwa ambavyo vinadhihirisha kwamba yule ni msanii mkubwa. Kwa hiyo nikawa proud na yeye kwa sababu naona kabisa nafanya kazi na mtu ambaye naona sehemu ambayo natakiwa niende nitafika tu, hata kama taratibu, lakini nitafika. So ni mtu ambaye nilikuwa nimeweka sana imani kwake na still bado nimeweka imani kwake kwa sababu yeye ndo amenifanya sasa hivi watu walikuwa wananifahamu, lakini wamezidi wengine ambao walikuwa wanifahamu, sasa hivi wananifahamu kupitia yeye kwa ukubwa zaidi.
Kwa ukubwa zaidi.
Kwa hiyo namshukuru sana.
Bwana Abdu Kiba, mtaani kuna stories nyingi sana kuhusiana na ndoa yako. Hem, tuweke sawa leo. Ndoa yako ikoje? I mean, imevunjika, iko bado? Kuna make story ni nyingi sana.
Unaiona lakini Musa?
Izumu vizuri.
Jibu tosha, right?
Oya, nadhani siwezi kuzungumza mengi ikiwa kama kidole changu kinaonyesha ishara ya upendo na mapenzi mengi sana kwa mke wangu. Kwa hiyo bado mke wangu niko naye na yuko nyumbani. Nadhani interview tumefanya hapa, akipata nafasi ataiona kupitia SamMisago kwenye blog yake. Bana, usikose kuwatembelea ujue Abdu Kiba alisema nini pia.
Wakati ngoma ya Rockstar inatoka tukashtuka kidogo. Hii ngoma pengine labda ilikuwa inataka kupromote Rockstar, alafu kuna CHeed kule. Ilikuwaje hii?
Nani Omi aliwahi kunisikizisha demo ya Rockstar, umeona, akaniambia huyu kuna mwanamke humu ndani amefanya, lakini huyu mwanamke apata dharura hayupo na hii kazi natakiwa kufanya faster nitoe. Unaona? Hapa unaweza ukakaa. Unaona? Na kweli alini trust. Nilifanya mara moja tu, hata nilifanya ndugu zangu wote wakiwepo hapo hapo. Nilifanya mara moja tu. Tufanya setup nyumbani, alikuja Yogo Beats, tukafanya hapo hapo tu mara moja tu ilikuwa. Yeah.
Kitu kizuri. Mimi natamani kusikia sauti zile kwa sababu waga nazisikia, lakini natamani pia kusikia sauti kwenye Rhumba. Sijui tunaweza tukafanya kitu kidogo cha kidemo kidogo afu tumalizane.
Cha kwenye Rhumba. Rhumba au Rhumba?
Rhumba.
Rhumba. Okay, sawa. Mi kwako koroma koroma koroma
Zezeta.
koroma koroma koroma.
Umeniweza toto mwendo wa jongo, taratibu kitembea na ili joto la bongo 24 ntakupepe langu wachanu manuo maji ntakumwagilia, twacheza kidedea kidedea, mabusu mpaka twalala, mikwako koroma koroma koroma.
Zezeta.
Yeah baba. Bana.
Kikubwa ndoa.
Kikubwa hii inamaanisha nini kwanza? Kikubwa ndoa, makilo mimi nikikuta isema hii.
Unajua mpe mic.
Kikubwa ndoa.
Kikubwa ndoa.
Na kikubwa ndoa. Wewe kama una mpenzi wako unampenda. Namalizia tu hapa. Dakika moja. Hapa kikubwa ndoa. Tunasubiri ndoa. Nimekuridhia nawe umeniridhia. Hao wagonga kokoto nyundo gonge vidole, acha waumie zao roho. Wenye choko choko na vijicho vya chongo tuwafungie vioo.
Mwana Kazalo, umenionyesha upendo, hata kinyongo sina, ni mkufunzi wa mengi, wastahiki tuzo heshima. Kama mapenzi siafu, tuongozane mimi nawe, nikutunze kama sarafu, tusipoteze. Ah, basi basi basi.
Bwana, asante sana, asanteni sana bwana. Da, nime enjoy sana. Alafu Abdu Kiba eh.
Sema umechapia kidogo bwana.
Ablu.